Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTv. Najua unaenjoy sana kuwa unapata update zote ambazo zinatoka kutoka hapa BinaTv. Nikumbushe kitu kimoja, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zinaibuka kutoka hapa BinaTv bwana. Leo ni kusema kuhusu hii hapa ambayo inamhusu Feisal Salum. Kama unavyojua, moja kati ya mchezaji mmoja maridadi sana mzawa kutoka hapa Tanzania, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana hapa Tanzania. Vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati yake na Yanga. Sasa leo bana alipata nafasi ya kuweza kufanya pale exclusive pale Clouds na akaweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na yeye na Yanga, sababu gani iliweza kusababisha yeye kuweza kutoka Yanga, lakini nini ambacho kiliweza kusababisha mpaka yeye na Yanga sasa hivi hawaelewani. Lakini yeye akasema kuwa yeye sababu yake, kesi yake haipo kuwa kwa sababu yeye kesi yake sio eti ana ugomvi na Yanga, lakini yeye ugomvi wake ni kuhusiana na Engineer Hersi, mmoja kati ya watu ambao ni viongozi wakubwa pale Yanga, kwa sababu inaonekana kama vile wana ugomvi yeye na Feisal Salum. Na yeye baada ya kuwa ameulizwa hilo swali akasema kuwa yeye na Yanga hawana ugomvi wote, kwa sababu Yanga ndio imemtoa chini mpaka leo hii aweze kujulikana kama Zanzibar Finance, hakuna mwingine kama yeye Feisal Salum. Sasa bwana, leo ameweza kuzungumza vitu vingi sana, lakini pia aliweza kuulizwa swali lingine, vipi Engineer Hersi akiweza kuondolewa pale Yanga, yeye anaweza kurudi Yanga? Lakini pia aliweza kuzungumza hivi, msikilize.
Nilikusikia mwanzo umesema huna shida, huna tatizo lolote na Yanga.
Kabisa.
Kwa sababu tangu mwanzo roho yako ni Yanga.
Yanga.
Wewe ni mtu ambaye uko unaitazama Yanga, ni mtu ambaye unataka kuchezea Yanga.
Yanga. Na ndio mpaka imenifikisha hapa ni Yanga.
Ni Yanga. Na sasa kuna swali kutoka kwa anaitwa Mwanjex, anasema kwa mfano rais akiwa hayupo, sio yeye, utakuwepo, utarudi Yanga.
Sasa hivi narudi.
Hebu rudia.
Sasa hivi narudi. Yaani rais kama hayupo katika timu, mimi sasa hivi narudi.
Rais asipokuwepo yeye,
Kwa huna shida na Yanga.
Sina shida na Yanga, sina shida na wao. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini akiondoka rais katika club, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapa naenda zangu.
Huna tatizo na Ghalib.
Sina Hali kaniuzi kwa sababu mimi nampigiaje simu?
Ghalib?
Hanipokelei.
Sasa Ghalib
Aliniuzi kwa sababu mimi nilikuwa nampigia simu hanipokelei.
lakini yeye sio
Lakini sio issue.
Sio issue hii. Mimi nilikuwa nataka nimuelezee matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo katika klabu. Simenifahamu? Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe kama utafute suluhisho, pia unanidharau. Sasa nini?
Sasa ndio nasema swali ni kwamba akiondoka Hersi,
Hersi kama rais wa Yanga,
rais, yeah.
lakini Ghalib yupo kama sehemu ya
Narudi sasa hivi.
mdhamini.
wadhamini. No problem.
Narudi.
Tunarudi sio muda mrefu. Hii ni
Baada ya kuwa amezungumza hivyo akasema kuwa yeye muda wote ule Engineer Hersi akiweza kuondoka pale Yanga, yeye muda wote anaweza kutinga pale Yanga. Lakini pia akauliza swali lingine, kwambia nini shida yake, lakini pia aliweza kuzungumza hivi, msikilize alichoweza kuzungumza baada ya kuwa ameulizwa hili swali ambalo linasemekana kuwa yeye aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi kwa muda wa takribani masaa 6, lakini mwisho wa siku kuweza kufikia mwafaka mpaka leo hii.
Kama nimeelewa vizuri Masud, ni kwamba kwa sababu kwenye mgogoro wowote huwa kuna kichocheo, yani kile kitu ambacho ndo kinaanzisha ile safari yote ya mgogoro. Ukimsikiliza vizuri Fei Toto unasikia kwamba vitu vingi vilianzia kwenye yeye kutuhumiwa kuuza mechi, na unasema ni baadhi ya viongozi wakubwa tu kwenye
Kiongozi, Yanga ni kubwa. Yanga ni kubwa.
kuna kiongozi ndani ya timu ambaye alikuwa anafanya hivyo.
Kiongozi ndani ya timu anafanya hivi.
Ulipata nafasi ya kuzungumza naye kumwona, bwana, nimesikia maneno 1 2 3.
Nimekaa naye na nikamueleza umenifanyia hivi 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 na hivi.
Okay.
Akasema tusameheane. Nikamwambia nishakusamehe. Mimi kukusamehe? Nishakusamehe. Ila tu ninachoomba mimi na yeye tumalizane niondoke. Lakini hakutaka.
Aha, kwa hiyo wewe hata ulipopata nafasi ya kuzungumza naye amkuzungumza katika
Nilimueleza matatizo yangu, nimeeleza matatizo yangu nilikuwa nayo na yote ambayo alikuwa ananifanyia nilimueleza na nikamwambia, na mashahidi wapo. Nimemwambia 1 2 3, alikuwepo yeye na makamo wake. Lakini hapo kama wanavyoaminisha tu kwamba mimi namkimbia, mimi simkimbii kwa sababu mimi sijaua. Mimi nimekaa naye na nimezungumza naye na nimemwambia. Nimekaa naye masaa 6. Nimezungumza naye masaa 6, nimezungumza naye.
Hapo unamzungumzia rais wa club.
Rais wa klabu nimekaa naye na makamo wake.
Okay.
Nimekaa,
Umekaa nao masaa 6, unaomba nini? Unataka nini?
nimemwambia kwanza vitu ambavyo alikuwa ananitendea rais. Simenifahamu? Nimemwambia, akaniambia bwana tusameheane. Nikamwambia mimi nishakusamehe. Si ndio? Kwa sababu Yanga sio ya Hersi. Yanga ni ina watu wengi nyuma. Simenifahamu? Kwa hiyo mimi nikamwelezea matatizo yangu, akaniambia tusameheane, nikamwambia mimi nishakusamehe. Lakini sasa Siwezi tena kurudi. Mimi ninachokuomba tukae chini hapa nilipofikia mimi panatosha.
Akasemaje?
Akanambia sisi bado tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, hata kama mnanihitaji, lakini mimi nafsi yangu haitaki tena. Nikamwambia basi sawa, nipeni siku 3 nikakae na familia yangu. Si umenifahamu? Nizungumze nao. Watachonishauri nitakuja kuzungumza na nyinyi.
Lawama zake zote ziko kwa Engineer Hersi. Anasema kuwa Engineer Hersi akiondoka Yanga tu na yeye anaweza kurudi Yanga. Sasa tuambie, kwa sababu Engineer Hersi ndiye amesababisha Yanga mpaka sasa hivi kuweza kufika fainali ya shirikisho, lakini achana hivyo tu, ameweza kufanya usajili mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Kama tunavyojua, kabla ya Engineer Hersi bana, Yanga ilikuwa inapata msukumo mkubwa sana, ilikuwa ina shida kubwa sana kwenye wachezaji wake, uongozi wake, lakini baada ya Engineer Hersi kuweza kutinga pale kwenye uongozi, inaonekana mambo yamenyoka zaidi. Unaona shida iko kwa Engineer Hersi au shida iko kwa Faisal Salum? Kwa sababu tunavyojua bana, baada ya Engineer Hersi kuweza kutinga pale Yanga, mambo yote yaliweza kunyoka. Wewe unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment, unaona hili Faisal anaweza kulizungumzia liko sawa au ni mambo yake tu kwa sababu ameona Yanga inaenda finali? Kwa sababu tunavyojua bana, watu wengi wanaibukia kusema kuwa Faisal akiona Yanga inaenda sehemu au ikienda kucheza mchezo anaibukia hivi, kwa sababu Yanga hivi karibuni alikuwa na finali ya kwanza hapa nyumbani. Faisal akaibuka na lile lake la kusema kuwa anapeleka kesi CAS, lakini pia akaomba mashabiki waweze kumchangia mchango. Sasa bwana, leo tena amepata exclusive interview pale Clouds baada ya kuwa Yanga leo amesafiri kwenda kule Algeria kwenda kucheza mechi yao ya fainali ya pili ya shirikisho. Watu wanasema kuwa Faisal akiona Yanga inaenda kucheza watu ndio anaibukia makosa yake, ndio anakuja kuongea mapungufu ya Yanga, lakini kabla ya Yanga kwenda kucheza mechi yote yeye anakuwa amekaa kimya. Unaweza comment hapo chini uniambie hili lipo sawa au Faisal lipo sawa. Lakini pia kama unavyojua Engineer Hersi amekuja kufanya kila kitu pale Yanga kiweze kunyoka. Asina kuwaje yeye anaweza kumtuhumu kwa ubaya, kwa sababu hatujakuwa na mchezaji yeyote ambaye anamlaumu Engineer Hersi, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye yuko karibu na wachezaji muda wote, anatembea na wachezaji muda wote, yuko kwenye klabu, tofauti na watu wengine, viongozi wengine tunaona wanaenda baadhi ya matukio kwenye vilabu, lakini yeye haikuwa ni mtu ambaye muda wote anasafiri na wachezaji, yuko sehemu na wachezaji, lakini haonekani kama kuwa anaweza kuwa na kitu chochote kibaya ambacho kama Faisal anaweza kuzungumza. Unaweza kuniambia hapo chini kwenye comment, unaona Faisal yupo sawa kwa kitu ambacho anakifanya, lakini pia unaona kuna namna fulani hivi kama anaonewa, au ulivyosikiliza hizo voice zake ambazo nimekusogezea hapo chini, umeona kuna namna fulani hivi ambavyo Yanga imtendei haki, lakini pia kama anavyosema kuwa Yanga haina tatizo lolote, shida yake iko kwenye kiongozi wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi ambaye wanaugomvi naye mpaka sasa hivi. Lakini Engineer Hersi akiondoka pale Yanga, yeye anaweza kutinga au anaweza kurudi Yanga kuweza kwenda kucheza pale mpira hata leo. Sasa tuambie hapo chini, ulikuwa na ushauri gani kuweza kumshauri Faisal Salum baada ya kuwa anasema Engineer Hersi aweze kuondoka, yeye ndo aweze kuja kwenye klabu ya Yanga? Lakini pia kama unavyojua Engineer Hersi mmoja kati ya watu ambao wamefanya soka letu la Tanzania liweze kupanda au Yanga iweze kupanda kwenye vilabu bora Tanzania ambavyo vinafanya vizuri sana sasa hivi Tanzania. Comment hapo chini uweze kuniambia wewe mwana Bina Update ambao unanifuatilia sasa hivi, ili tuweze kujua nini ambacho ulikuwa unamshauri Faisal, lakini pia nini ambacho ulikuwa unashauri Yanga kuhusiana na Faisal, waachane naye kabisa, wafanye vitu vyao au wafanye nini. Comment hapo chini mwana Bina Update ambao unanifuatilia sasa hivi, ili tuweze kwenda sawa. Wewe mwana Bina Update, bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.